Imekuja katika Suratu Nisai, Allah mtukufu anasema intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha yale madhambi makubwa muliyokatazwa, mkajiepusha nayo shirki, mkajiepusha na zinaa, mkajiepusha na sihiri, mkajiepusha viapo vya uongo, mkajiepushe na miamala ya riba, kabaira ma tunhauna anhu, mkiyaepuka madhambi makubwa hayo, nukaffir ankum sayiatikum, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba yeye atawasamehe madhambi yenu madogo madogo, lakini anataka akuone hii midhambi mikubwa mikubwa ambayo hii aghalabia mpaka ukusudie, Midhambi hiyo mikubwa mikubwa aghalabia mpaka ukusudie ndo unaifanya. Sasa hii tujiepushe yale madogo madogo ya kibinadamu, yeye Ghafurur Rahim, Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa sababu hakuna aliyema katika hilo. Ukitoka leo ukapita barabarani mpaka ukafika hapo sokoni tu Mwanakwerekwe, ushawaona watembea uchi hapo. Na kwa kuwa wewe ni mwanadamu, asili yako ni kupenda matamanio ya watoto wa kike, lazima macho yatakwenda yagande, hata kama utayalazimisha yaondoke, lakini wewe bado ni mwanadamu. Wakati mwingine utaganda kwanza, alafu dunia hii tutafanyaje? Umefahamu eh? Hayo yote ni makosa. Ukiingia maofisini ndio hamsemekani. Sisi sote tunafanya kazi maofisini. Humo maofisini mwetu dada zetu wakija ofisini, akishakuvua lile baibui kajichora mpaka katika karibu ya makwapa, na kavaa kishati chepesi, sidiria aliyovaa rangi inaonekana. Na wakati huyo huyo, wakati mwingine ndo anakuwa huyo sekretari wa bosi mkuu huko. Ufiki kwa bosi mpaka kwanza yeye ukutane naye hapo. Bosi na huyu sijui inakuwaje, Allahu aalam. Ule uharamu wa kukaa baina ya mwanamume na mwanamke ajnabi katika maisha yetu sisi haumo. Kwa hivyo ukirudi kazini, kaa ujifungie chumbani kwako, ulete istighfari za kutosha, kwa sababu ulikaa na mzigo wa watu ukawa unaukodolea macho, hali haiwezi kuwa salama katika mazingira kama hayo. Istighfari nyingi. Tunafahamiana eh? Tayib.